Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amesema ndani ya miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita, sekta ya kilimo imekuwa, ambapo ongezeko la thamani ya mauzo nje ya nchi kwa mazao ya kilimo imeongezeka kwa dola bilioni 2.3 kutoka dola bilioni 1.2 kwa kipindi kilichopita. Bashe amesema hayo wakati akifungua mkutano wa wadau wa tasnia ya pamba nchini uliofanyika jijini Dodoma, ambapo ameongeza kuwa serikali kwa sasa imejikita katika kilimo cha umwagiliaji na kujenga skimu, hivyo maofisa wa tume ya umwagiliaji walioajiriwa kwenye wilaya wanawajibika kuwasilisha taarifa za miradi yote iliyosainiwa kwenye ofisi za wakuu wa wilaya na mikoa.
Good news ni kwamba growth ya sekta yetu ya kilimo imeanza kuonekana sasa hivi. Our total export value imeongezeka kutoka $1.2 billion, mwaka huu tunazungumzia bilioni 2.3 ya export ya mazao ya kilimo. Na hii ni jambo jema kwetu. Ingawa ardhi tunayolima na tija tunayoipata havina mahusiano. Sasa hizi tunafanya miradi ya umwagiliaji, na ningetumia kikao hiki kuwaomba wakuu wa mikoa, na waombeni sana. Na mkuu wa mkoa wa Kigoma, mradi wa Luiche tumeshapata mkandarasi, tumesubiri sana hela za Kuwait, tukamuomba Mheshimiwa Rais hizi hela za Kuwait zikija zitukute tumeshaanza. Kwa hiyo tumeshapata na mkandarasi na amesha sign, hivi karibuni atakabidhiwa mradi wa Luiche ambao tumeusubiri kwa miaka mingi sana katika mkoa wako. Bwawa pamoja na skimu zote. Tumeshasema ndani ya wizara, watu wetu wa tume tuliowaajiri mwezi wa 3 mwaka jana na kuwaleta kwenye wilaya zenu, wanawajibika kuripoti miradi yote tunayosign, aidha ni ya ukarabati, aidha ni ya ujenzi, aidha ni ya feasibility study kwenye ofisi za wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Muwasimamie na msisite pale ambapo mnaona mradi unaenda kinyume kidogo, msisite kuniambia sana. Tunafanya miradi mikubwa sana kwenye nchi yetu sana. Mfano Singida tuna mradi wa over 30 billion shilling kwenye wilaya nadhani ya Mkalama. Tunayo miradi Tabora, tunayo miradi Shigela, tunawasiliana kwa karibu sana kwenye miradi ambayo iko mkoa wa Geita na amekuwa mfuatiliaji sana. Bana, hiyo tenda imeshatangazwa, huyo mkandarasi anaripoti lini? Imekuwepo namna hiyo. Nimemwagiza mkurugenzi wa bodi ya pamba kununua vifaa vya kuchimba mabwawa mwaka huu, si ndio? Na nadhani wameshatangaza hiyo tenda. Kwa nini namewaagiza wanunue vifaa? Hatuwezi kujadili ukame ulioko Meatu, lakini Meatu wakati wa masika maji yanapita mengi. Kwa hiyo tutatumia vifaa vya kwetu, tutakuwa na hizi gangs ambazo zitakuwa katika kanda zetu za pamba ili ziweze kuwa zinafanya kazi ya kuchimba mabwawa madogo madogo kwa ajili ya kuwasaidia wakulima kufanya simple irrigation. Ukimchimbia bwawa mkulima dogo tu, ye mwenyewe atafunga pump ya kumwagia maji kwenye shamba lake bila shida yoyote. Kwa hiyo hivi vifaa tumeshatangaza, tunanunua mwaka huu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na sasa hivi nadhani wako kwenye procurement procedure kwa ajili ya kuendelea na hilo eneo. Sasa hivi tunakamilisha feasibility study ya Ziwa Victoria yote hekta 301,000. Na kwa nini tunafanya feasibility study? Is very simple. Toka tunapata uhuru, miradi yetu ya umwagiliaji kwenye nchi yetu imekuwa ikifanywa. Ndio maana unaenda siku hizi ukienda huko kuna miradi ilifanywa, mfereji huko chini, shamba liko juu. Haina study. Yaani wakati inajengwa tulijenga vimifereji tu ambavyo hatukufanya study, havina chanzo na vyenyewe vinamwagilia masika. Kwa hiyo tumesema lazima tufanye feasibility study, na maeneo mengine tunaweza kuacha kujenga mradi kwa sababu ya jambo hilo. Serikali imepata fedha nyingi tu kuanzia mwaka ujao wa fedha na hiyo miaka mitatu inayokuja kwenye miradi ya kilimo. Tunashusha miradi ya BBT kwenye ngazi ya mkoa sasa. Kuanzia mwaka kesho, wazee wakinipitishia budget, halmashauri 100 zitakuwa na miradi ya BBT ya hekta 200 katika kila halmashauri. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni local projects Mtatambua vijana wenyewe mnavyowapata. Sisi kazi yetu Wizara ya Kilimo ni kukuleteni fedha ya kujenga miundombinu ya umwagiliaji kwenye hizo hekta 200 za Youth and Women kwenye ngazi yenu ya wilaya.